To my YouTube channel, kuja kwa channel ya Umbea Senje Mdaku wa Gulf. Najulikana kama Mdaku wa Gulf. So nataka mfinye hiyo notification bell mkuwe ndani ya nyumba. Wadaku, niliwaambia aje, mtu asiwa advice. Mtu asiwa advice. Mimi siwezi kuja kukuadvise ati nikwambie ati oh, wacha kazi, oh, enda nyumbani. Who does that? Mtu asikuadvise kama mama. Wewe fanya kazi. Wewe kaa Saudi. Hata ukitaka kuzeeka, zeeka. Mtu asikuadvise. Anakuambia ati oh, wewe umekaa Saudi mama zeeka. Mama zeeka. Mumeona hao madalala? Hata imagine wajakaa that kuna watu wamekaa huku mpaka 50 years. Kuna watu walikuja huku enzi za Moi long time ago. Wale walikujanga na meli kama cargo. Walikujanga huku. Dalala wamekaa huku over and over years. Alafu wewe umekaa miaka 5, miaka 4, mtu atakuja kwa comment section yako anakuambia ati rudi nyumbani. Are you mad? Are you mad? Your brain is working? Ha, my dear, mtu asikupe stress. Mtu asikuadvise. Kaa Saudi. Tafuta pesa. Usiwe na haraka ya kuenda. Na ukienda, jua tu aim yako yenye imekurudisha nyumbani. Ndio unapata most of ladies wakifika nyumbani wanaanza, oh, tuko na shida, mama yangu alikula pesa. Mama idea, jipange. Jipange vile unafanya kazi yako. Jipange vile unataka ufanye na pesa yako. Hakuna yule mtu ambaye atakwambia mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi. Wewe utafanya mambo yako uendelee vizuri. Unajua huku Saudi venye kila mtu alikuja na opinion yake. Kuna yule mwenye alikuja akemboi auze Rosecoco, kuna yule mwenye alikuja akemboi afanye kazi, aode Shein, Alibaba, Temu, hakuna app inamshinda. Kuna yule mwenye alikemboi asomeshe watoto kama mimi Senje, mimi nilikemboi nikijua nilikuwa na shida kwa contract. Let me tell you guys, mimi ningepata nyumba nzuri, sasa ningekuwa nimekaa. Na sasa nasema ile nyumba yenye nilipata ya kwanza ingekuwa ni hii nyumba yenye niko, ningekaa hata kama ni 20 years. Unaona hii familia yenye nafanyia kazi, unaona hawa magei wangu wenye nafanyia kazi, mshahara right on time, kelele sipigiwi, chakula sinyimwi, wifi napewa, credit natumiwa, nikitaka STC, nikitaka Libala, nikitaka Zain, yani ile credit nataka. Na si ati credit inakuja 50, inakuja 200, inakuja 115, inakuja 120, niko na credit. Unaona? Nani ndio niko na miaka 4 sahi kutoka 2022 March, 2023 March, hiyo ni mwaka moja. 2024 March, hiyo ni miaka miwili. 2025 March, hiyo ni miaka mitatu. 20, ati mtu ani advice. Mtu ani advice ati Senje rudi nyumbani umezeeka. My dear, wacha nikazeeke. Wacha nikazeeke. Ni vile tu mimi nilitoka nje nikasema Istra X, Shein X, Alibaba X, kila kitu mimi niliweka X. Kwa sababu nikiangalia ile watoto wenye wameniangalia wadaku, nasemanga ingekuwa Mungu unaandika barua ndio unanunua, unapewa watoto, ningeandika barua tu moja peke yake ama mbili. Watoto wangu nawaangalianga nasema Jesus, am I me or what? But you know, mi nashukuru Mungu. Nimeteseka, but I'm like, oh my God, nashukuru Mungu. Mimi nasemanga kama ni matusi sijakosa kutukanwa hapo kwa mtandao. Mimi mpaka watoto wangu wenyewe wanaonanga kwa mtandao wanasema mam, watu wanakuvamia wakikutukana. Mimi nimetukanwa. Hakuna matusi yenye, lakini mimi hata ukinitukana rudi nyumbani.
Mimi sirudi nyumbani. Aim yangu ilikuwa nisomeshe watoto wangu, watoto wangu waishi maisha mazuri. Niache kutamani vitu za dunia. Simu yenye ninabeba saini ya pesa mingi. Na nashukuru Mungu. Sibi ya mtu, sitombeshi, sichat, sifanyi chochote. In fact, siitishangi mwanaume pesa. Ati mimi nimekaa naitisha mwanaume pesa. No. Mimi nakulanga pesa yangu ya halali. Pesa yangu ya halali. Jasho yenye nimefanya hivi ndio yenye nafikanga at the end of the month. Napewa ndio hizi pesa zako. Nafanya hivi, naambia Mungu asante. Wakati nimepata hizo pesa ndio nakuwa na motivation ya kufanya kazi more and more. Sichoki kufanya kazi. Nafanya kazi. Natia bidii. By the time nafikiria nimechoka, mwezi umeshaisha tena, nawekelewa hapa. Mimi hata siwezi kujali ati watu wana na nini nimetukanwa kwa mtandao. Wee! Ingekuwa ati matusi ni chakula ama ingekuwa matusi ni pesa, ningekuwa rich. Ningekuwa rich. But wale watu wenye wananitukana wakitoka huku Saudi wanaenda kupangisha nyumba, wanaishi kwa plot, wanakalishwa na mabwana za wenyewe, wengine wanarudi kwao. Yaani umetoka nyumbani ukuje utengeneze future yako, lakini pesa yako tu ni kutumia wanaume kwa barabara. Mwanaume, mwanaume, wanaume. At the end of the day mwanaume anakuruka. Who does that? Who does that in this generation? Whom wani? Whom? Talk to me, baby. Whom? Mi naambianga aje Mungu. Mungu, wakati nilikanyaga Kenya, nilienda kwa agent nikiambia Candy Daniels, nimekuja nataka kazi. Sina passport, niko na birth certificate sina. Nilipatia agent wangu ID ya baba yao ya mama yangu peke yake. Thanks for Candy Daniels. Wale watu wenye tulikuja na wao kwa ofisi ya Candy Daniels ndio wanaweza kujua kumbe Senje aya ni mtu wa juzi. Mimi nimeletwa na ofisi ya Candy Daniels. Mimi huyu nimekuja na ofisi ya Candy Daniels. Ndiyo ilinileta. Lakini niliambia Mungu wakati nilikanyaga Saudi Arabia, nikasema Mungu, wewe ndio umenileta nikiwa mzima. Tena Mungu naomba unirudishe nyumbani nikiwa mzima. Vile ulinibeba ukanileta, ndivyo hivyo tena unirudishe. Uniepushe na magonjwa, uniepushe na mambo, yani uniepushe na visirani. Mimi nimepigwa vita mpaka na familia yangu, my own family. Watu wa nyumbani wamenipiga vita wadaku. I was almost to die. Unatupiwa mavitu ukiwa kule. Nani unalala unaanza kuona nyoka ndio inakuja kukuuma. I'm like, sasa naambia tu Mungu anipe pesa. Sitarudi kwa mama yangu. I will never. Hata kama ni miaka 50 nitakaa Saudi Arabia. Wacha nizeeke. Wacha nikuwe mzee. Wacha nikuwe mkongwe. Mimi as long as mimi sina mtoto mwenye ananyonyesha. Wale watu tuko nao ni wa baba. Niko na watoto wa baba. Wengine wamechukua national ID, wengine wanamalizia masomo. Wacha mimi nifanye kazi. Mimi mtu hawezi kuni advice. Mimi advice ya mwanadamu ndio siwezi chukua advice. Wakati nilikuwa kwa agent, nasimama na passport yangu pale airport, I was me alone. Hiyo wakati nilikuwa naenda kwa agent, mbona unge ni advice mapema uniambie Senje umezeeka, kaa kwa nchi yako usifanye kazi. But I came na sasa nafanya kazi. Mimi sijali lolote. Mimi ni yule mwanamke nasemanga mimi ni unstoppable. Huwa sijali lolote. Unakuja kwa inbox yangu unanirushia matusi. 3 days kinakuramba. Mimi nasemanga ni heri Kemboi mwenzangu anitukane. Mtu wa contract. Unanitukana. Jesus. Na we anytime unaweza kupigwa ukafukuzwa nje. Utaenda kulilia nani? Maybe tu huyo Senje ndiye ako karibu anaweza kukusaidia. Na ulinirushia mistari ya matusi. Nani anaweza kukusaidia?
Done. So mtu asikuadvise. Mtu asikuadvise ati umezeeka, ati toka Saudi. Mama kaa. My sister kaa. Wacha waongee kaa. Wacha waimbe kaa. Fanya kazi yako. Ukikuja na passport yako nyumbani unasema mikono juu, nimesarenda. Hii passport yangu wacha niweke kwa sanduku. Ile time najisikia kwenda kukutana na mtu Dubai, nachukua passport. Visiting tu. Lakini kurudi kazi. Mimi sahi nasemanga, mimi sahi hakuna kazi yenye nitaenda alafu nipate pesa yenye napata kwa hii nyumba. Niende ninunue kazi, mshahara ikue chini. Na mimi nimezoea hii kazi yangu, mshahara iko at least. Never. Saudi ni komo mpaka 2042. Count from now. 2042 ndio natoka hapa narudi nyumbani. Hapo nakuwa na miaka ngapi? 2042. Lazima nipige hesabu. 2042. Lazima nipige hesabu. 2042 nataka kujua natoka hapa na miaka ngapi. Sasa hizi mnaniitanga mzee. Sasa acha nipige hesabu. Sasa ndio nitoke huku kabisa nikiwa mzee. Hiyo ni clock. Acha nitafute calculator. Where is this calculation? Calculation. 19 19 80 9 minus 2040. Nitatoka hii Saudi nikiwa na miaka 51. Nikiwa na miaka 51. Ndio natoka Saudi nikiwa na miaka 51. Na nimeshajengea watoto wangu, nimeshawapanga, nasema kaburi mahali ndazikwa ni hapa. In case nikuwe mkufi, munizike hapa. Hapa baba, hapa kwa mama yenu. Sio mwende muombe mchanga nje. Sio mkuwe mayatima. Mtakuwa mayatima wa wazazi, lakini hamtakuwa mayatima wa maisha. I will make sure my children nimewapanga vilivyo. Wenyewe wakiharibu mali yao, maisha ni yao. But for me, mi nitakuwa nimeenda, nimemaliza mwendo wangu salama. Sitaka. Juu nikifikisha miaka 51, nabakisha nini ingine? Nikifikisha 60, naanza kugonjeka. 60, 70, naanza kutembea na rungu. 80, nimekuwa mkongwe. Malaria, nimekuwa mkufi. Alafu huko hapo. Senye umezeeka. Senye umezeeka. Sizoekei kwa baba yako, sizeekei kwa mama yako. Nazeekea kwangu. Where my corpse will belong. Wewe unaniambia nimezeeka and my corpse will not belong to you, my sister. Sitazikwa kwenu. Mimi sitazikwa kwenu. In fact unijui. Sitazikwa kwenu. My corpse will belong to my grave, shamba yangu, sweat yangu yenye nimefanya hivi nikaambia Mungu asante. Tunanipea advice. I beg ya. So mtu asikupea advice. Kaa, chanuka, banjuka, kaa Saudi mpaka utosheke. Unatoka hapo unaenda Qatar, Dubai, UAE, sijui Oman, sijui wapi. Unapea agent commission na passport yako, anakula. Unabaki hapo unaanza kuhangaika. Alikula pesa yangu, alikula pesa yangu. Nani alimpea? Si ni wewe? Kati ya agent na wewe nani mwenye ana akili? Si ni wewe ndiye huna akili? So kaa chini na uthink. Thank you.